Polisi katika kaunti ya Nakuru wanawazuilia watu watatu kwa tuhuma za kutengeneza mbolea bandia. Watatu hao wamekamatwa huku baadhi ya wakulima katika eneo la Nyanza sasa wakidinda kuchukua mbolea ya ruzuku za serikali wakitaka kupewa fidia. Wakulima hao walifanya majaribio kubaini endapo mbolea waliopewa inaafiki viwango, wanadai kuwa mbolea iliyopo ni bandia. Laura Otieno ana mengi zaidi.
Katika kijiji cha Lila, kaunti ya Kisumu, tunakutana na Peter Okore akikusanya mbolea aliyotengeneza kutoka kwa mimea yake. Okore ni mmoja kati ya maelfu ya wakulima walionunua mbolea kutoka bodi ya NCPB chini ya mpango wa ruzuku ya serikali ya mbolea. Mfuko huu ukibeba kile ambacho wakulima kutoka sehemu mbalimbali nchini wanashuku kuwa mbolea ghushi.
Hata kabla haijafanyiwa utafiti, lakini kwangu mimi mwenyewe nilishaona si mbolea mzuri. Sasa na mvua pia inanyesha na hatujui mvua itakatika wakati gani. Ilinibidi nitumie mbolea yangu ya kienyeji ambayo ninatengeneza kwangu nyumbani.
Licha ya serikali kusisitiza kuwa sharti mbolea ifanyiwe utafiti wa kisayansi ili kubaini ubora wake,
Mama nyiwa ina mane.
tunachanganya mbolea hii aina ya NPK 9-16-9 na maji, na katika bakuli nyingine mbolea hii ya upanzi iliyonunuliwa kutoka duka la kibinafsi.
Kendo lenyi
Baada ya dakika 20, matokeo ni kama haya.
Iko tu vile tulimwaga, haiyeyuki. Sasa hiyo ndio tukasema kumbe hii mbolea kweli ni gushi.
Sababu wako na manambasi yetu yenye tulilipia hiyo risiti. Wangeturudishia hiyo pesa, hata kama tunaenda kuchukua hii ya duka ya kawaida, tuende tuchukue, hata kama iko juu, bei ya juu, tuende tuchukue tusukume nayo.
Hii top dressing pia nimepata message. Siwezi rudi kwa hii nini ya government sababu hiyo top yao pia sina imani kama inaweza fanya mzuri. Sababu gani? Kama hii mbolea yenye tumepata ndio tumepata ni fake. Sasa sioni kama naweza rudia kuchukua hiyo top. Itabidi ninunue tu huku kwa duka.
Maana binadamu hujikuna afikiapo. Wakulima katika eneo hili la Kisumu Magharibi sasa wameamua kufanya upanzi huku wakitumia mbolea hii ya kienyeji, wakitumai kuwa serikali itatatua mtafaruku wa mbolea inayodaiwa kuwa ghushi. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.